Naam, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd. Kwa hiyo kama tulivyoeleza katika darasa iliyopita kwamba darasa hii tutaangalia herufi moja moja. Kwa hivyo tuanze na herufi hii ya kwanza ambayo ni alif. Kwa hivyo uunganishwaji wa alif, tunasema alif itaunganishwa upande wa kulia wa ile alif. Yani kwa maana kwamba kama kuna herufi imetangulia basi inaweza ikaunganishwa. Kwa hiyo alif mara nyingi inakuwa kwa fomati hii. Yani ikiunganishwa basi inakuwa inakamata kama inaungana hapa mwisho kabisa, hapa chini. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa mfano nyuma kuna herufi ya mim, kwa labda nichukue karatasi nyingine niwe naandika mfano. Kwa hiyo kama huku nyuma kuna mim, au nitoe mfano mwingine, kwa mfano kuna he, alafu hapa kuna alif, basi hizi naweza nikaunganisha nikasema kuna he, na hii nitawaambia kwamba he ikiwa imeungana basi inakuwa inakaa kwa muundo huu. Kuna miundo mingi inaweza kukaa kwa staili hii, zote ni he, yani herufi hii ni sawa sawa na hii ni sawa sawa na hii. Lakini hizi staili zinatumika endapo ukiwa unaunganisha herufi. Kwa hiyo hii he ikiungana na alif basi nasema ni he, alafu na alif yake nakuwa naipandisha kwa juu. Kwa hiyo hapa nasema ni herufi mbili, kuna he na kuna alif. Kwa hiyo alif, uunganishaji wa alif uko kama ulivyoonekana hapo. Ba au b inaweza, b yenyewe inakuwa iko kwa staili hii. Kwa hiyo b inakuwa ipo katikati na inaweza ikaunganisha pande zote mbili. Kwa hiyo inakubali kuunganisha upande huu na upande huu. Kwa hiyo kwa mfano, tutoe mfano kwa haraka haraka. Kwa mfano naweza nikawa na ain, alafu nikawa na b katikati, alafu huku tuseme nina kitu kama vile jim. Sawa sawa. Kwa hiyo hizi nikiziunganisha nasema ain na ain ikiwa peke yake inakuwa kwa namna hii, na ikiwa inatumika ile ya kuunganisha tunaitumia kwa staili hii. Kwa hiyo nitaandika ain alafu naweka b hapa katikati. Kwa hiyo hii itakuwa ni ba, alafu hapa nitaweka nani? Nitaweka ile jim. Kwa hiyo unaunganisha, unaweka hapa inakuwa ni jim. Au unaweza ukaandika ain ukaweka b alafu ukaja ukaandika kwa staili hii. Staili hii ya jim ni kama hii niliyotumia hapa, kwa maana kwamba jim inaweza ikawa hivi, kwa maana hapa inakuwa na nukta kama ilivyokuwa hii hapa, au unaweza ukaandika kwa staili hii. Staili hizi zote mbili utaziona kwenye Quran, kwa hiyo zisikupe shida. Herufi inayofuata ni ta. Kwa hiyo ta ni kama ile b, kwa maana kwamba tofauti yake ni kwamba jasi inakuwa na herufi mbili juu, inakuwa na nukta mbili juu, lakini uandishi wake ni kama hii, kwa maana unaunganisha pande zote mbili. Itha ni the same, kwa hiyo inakuwa na kama ukinotice hapa ni naandika hivi. Yaani hapa kunakuwa kuna hii peak au kuna mshale unaoelekea juu mmoja. Yaani siandiki hivi. Hapana. Ni mshale mmoja unaelekea juu, na hapa ndo nakuwa naweka hizi nukta zangu tatu. Kwa hiyo hii inakuwa ni the. Hapa inakuwa inakaa ile herufi ambayo unaweza ukaiunganisha, na huku mbele inakuwa ni herufi nyingine ambayo unaweza ukaiunganisha. The yenyewe inakuwa iko katikati. Ushaona? Kwa hivyo baada ya hapo tuendelee na herufi nyingine ambazo ni rahisi, uandishi wake ni rahisi. Kwa hiyo kwa mfano tuna the, tumesema unaweza kaandika pande zote mbili. Twende step by step. Nikitaka nihamie kwenye sin, lakini wacha niende step by step. Kwa hiyo jim nayo inaweza ikaunganishwa pande zote mbili, lakini sasa uandishi wa jim unakuwa unatofautiana. Ni kwamba unaandika jim kwa staili hii, lakini kwa sababu ina nukta, kwa nakuwa naweka nukta chini. Hapa nimeandika vibaya kwa maana kwamba hii sio triangle, sio pembe tatu. Nikiandika uandishi wake mzuri ni kwamba unakuwa na kitu kama hiki. Yaani hii haigusani hapa. Wengine wanaigusanisha, lakini uandishi mzuri ni kwamba usigusanishe huu mshale na huu mstari wa hapa chini. Kwa hiyo naweza nikaandika kitu kama hiki. Hii inakuwa ni jim. Na hii inaweza kuunganisha pande zote mbili. Kwa hiyo kama kuna herufi ya kwanza inaanza huku, inakuwa inakuja huku mwanzo, na kama kuna herufi nyingine basi inaweza ikaja huku mwisho. Kwa mfano naweza nikasema nataka niandike neno hajar, ambapo maana yake ni jiwe. Kwa hiyo hajar. Kwa hiyo nikitaka kuziunganisha, kwa sababu katikati kuna jim na tumesema jim inaweza ikaunganishwa pande zake zote mbili, kwa maana unaweza kuunganisha huku na huku, basi tutasema nakuwa na he ambayo ni ha, alafu naweka ile jim, kwa hiyo inakuwa ni ja, haja, Alafu re inakuwa naunganisha tu hapa kwa mbele, inakuwa ni hajar. Kwa hiyo kitu hiki na hiki ni sawa sawa. Kama nilivyosema, hii kitu inachukua muda kidogo mpaka kuja kuimaster, lakini unatakiwa upractice kidogo kidogo. Unatakiwa kikubwa unachotakiwa ukifanya ni kwamba uweze kuangalia Qur'ani ilivyo, na ukiangalia uweze kuigundua kwamba herufi gani ipo sehemu gani. Kwa hiyo tutatengeneza video nyingi katika ile eneo ili uweze kuzoea, na wewe pia unatakiwa ufanye mazoezi sana katika kipengele hiki. Kwa hivyo ha au he ni kama vile jim, na labda uandishi mwingine pia niandike hapa, kwa maana kwamba jim inaweza kaandika kwa staili hii, Kwa maana kwamba huku kuna herufi nyingine unaweza kuunganisha kama kuna herufi, na hii ndo jim yako, na huku kama kuna herufi nyingine ambayo unaweza ukaiunganisha. Kwa hiyo hizi zote mbili zinafanana, ni kama jim. Kwa hiyo naweza nikasema kuna ha, alafu unaweza pia ukaandika kwa staili hii, kwa maana kwamba unaweza kuunganisha pande zote mbili. Lakini pia kuna kha, kwa hiyo naweza nikaandika ile ya kwanza staili hii ambayo inakuwa na nukta juu. Kwa hiyo huku unaweza kuunganisha na huku unaweza kuunganisha herufi, lakini pia inaweza ikawa ni kwa staili hii, kwa hiyo inakuwa na nukta hapa. Kwa hiyo unaweza kuunganisha upande huu na unaweza kuunganisha upande huu. Kidogo inabidi ufanye mazoezi ya namna ya uandishi wa hizi herufi. Tukija kwenye dal, dal inaunganishwa upande mmoja tu, hauwezi kuunganisha kwa mbele. Na dhal ni vile vile inafanana, tunaunganisha upande wa nyuma yake na sio huku mbele. Re na ze pia ni sawasawa, kwa maana kwamba uunganishaji wake tunasema ni one direction. Nilikupa mfano hapa nyuma, nikasema kwamba kuna types, tuliandika wapi? Tuliandika katika karatasi iliyopita, labda ni recall. Naam, kwa hiyo kama tulivyosema katika kipengele hiki cha nyuma, tulisema kwamba kuna hizi ambazo zinaunganishwa upande mmoja na kuna hizi ambazo zinaunganishwa pande mbili. Kwa hiyo kuna bidirectional na kuna unidirection au one direction. Kwa hivyo moja katika hizi, kwa mfano hii alif ni one direction, ni upande mmoja, inaunganishwa upande mmoja. Hizi ni pande zote mbili. Kwa hiyo nilizoweka nukta mbili, maana yake ni pande zote mbili isipokuwa hii ya kwanza. Kwa mfano hii he ni pande zote mbili, hii ni pande zote mbili. Lakini ukija kwenye dal inakuwa ni upande wa kulia kwake. Kwa hiyo kwa mfano kuna herufi huku nyuma, basi inakuwa inaanza alafu dal inafuata. Dhali ni vile vile inafanana, kwa hiyo inakuwa kuna herufi huku inafuata. Kwa mfano naweza nikasema tutoe mfano kama una mim alafu na dal. Kwa hiyo ili niweze kuziunganisha hizi, basi nasema itakuwa ni mim na dal, itakuwa ni hivi. Kwa nini? Kwa sababu dal unaweza kuunganisha kwa nyuma yake. Kwa mfano nikiwa na mim na dal alafu na lam, hizi nasema mim na dal zitaunganika, lakini lam siwezi kuileta hapa. Kwa nini? Kwa sababu dali hauwezi ukaunganisha na herufi nyingine mbele yake. Kwa hiyo lam itaendelea kuwa kama lam. Hatuwezi tukaandika kitu kama hiki, ukaandika dali alafu hapo ukaweka lam, kitu hiki kitakuwa hakiko sahihi. Kwa hiyo dali inaunganika upande mmoja, itaunganika huku mwanzoni, lakini huku mbele kama kuna herufi nyingine basi haitounganishwa. Re na ze pia zinafanana, kwa hiyo maana yake tunakuwa unaweka hivi, huku mwanzo inakuwa kuna herufi. Katika uandishi mwingine unaweza kuona imekaa kwa staili hii, kwa maana huku nyuma kuna herufi alafu hii ndo re. Ze pia inafanana na hii, tofauti ni kwamba hii inakuwa ina nukta, kwa hiyo huku nyuma kama kuna herufi inaweza ikaja, inaweza ikawekwa hiyo herufi. Sin ni pande zote mbili, shin ni pande zote mbili, swad na dhad pia ni pande zote mbili, dha, te na dha ni pande zote mbili. Kwa hiyo herufi nyingi sasa hivi zinazofuata zote ni pande zote mbili. Kwa mfano ain na ghain, fe, qaf. Kwa mfano hii kaf kidogo ni special case, kwa hiyo tutakuja kuiona tofauti yake. Kwa hiyo kwa mfano kwenye sin nakuwa na herufi ya mwanzo kama kuna herufi imeanza, alafu nakuwa na sin. Unaona sin nimeweka hapa kuna vidude vitatu hivi, alafu baadaye huku kuna herufi nyingine ambayo inakuwa inafuata. Kwa hiyo kwa mfano shin nasema ni hivi. Tofauti ya hii na hii ni kwamba hapa mshale ambao unaelekea juu ni mmoja, lakini hapa mishale inaelekea juu ni mitatu. Kwa hiyo tofauti ya sin na shin ni hiyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama utaandika hivi, nikiweka herufi tatu, hii inakuwa ni the, inakuwa ni tha. Lakini nikiweka hivi, nikiweka tatu huku juu, basi hii inakuwa ni shin. Tofauti ni kwamba mistari inakuwa ni mitatu kama inavyoandikwa ikiwa herufi moja peke yake.
Swadi ni kama vile kawaida, kwa maana kwamba inakuwa kuna herufi ya mwanzo na huku kuna herufi nyingine ambayo inaweza kuunganisha. Dhad unakuwa na herufi huku mwanzoni na huku mwishoni unaweza kuunganisha kama kuna herufi. Kwa hiyo ni bidirectional, kwa maana ni pande zote mbili zinakubali. Baada ya hapo kuna toe. Kwa hiyo toe nayo ni vile vile unaandika ile toe, lakini huku inawezekana kuna herufi inaunganishwa mbele au nyuma. Dhe inafanana, kwa hiyo kuna herufi inaweza kuunganisha herufi mbele au nyuma. Kwa hiyo ukiangalia vizuri utaona kwamba uandishi ni ule ule, toe na dhe hakuna tofauti. Just ni kwamba kama kuna herufi huku mwanzo imeanza, naweza nikaiandika nikaunganisha na hii, na kama huku mbele kuna herufi nyingine basi naweza nikaunganisha na huku kwa mbele. Kwa hiyo tukija kwenye ain, ni kitu kile kile tulisema kwamba ain ikiwa imeunganishwa inakuwa ipo kwa staili hii. Kwa hiyo unaandika ain, au wakati mwingine ain unaweza kuona imeandikwa kama hivi. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano nikitaka kuandika neno an'amta, an'amta, ukitaka kuunganisha hapo tutaunganishaje? Kwa hiyo nasema ni alif, na alif itabaki peke yake kwa sababu alif tumesema hauwezi ukaunganisha upande wake, alif haiwezi ukaunganisha upande wake wa kushoto. Kwa hiyo alif itabaki peke yake, na nun, kwa hiyo nun nitaandika an, alafu na ain, kwa hiyo ain naweza nikaandika hivi an a, alafu na mim, alafu nitaandika ta. Kwa hiyo itakuwa ni an'amta, itaandikwa kwa namna hiyo. Lakini vile vile inaweza kaandikwa kama an, alafu ain nikaandika kwa staili hii. Kwa hiyo itakuwa ni an'amta, ni kitu kile kile. Kwa hiyo ain inaweza ikawa kwa staili hii au inaweza kwa staili hii, zote zinakuwa ni ain. Ghain ni the same, ni kama vile ain. Kwa hiyo tofauti ni kwamba hii inakuwa na nukta juu. Kwa hiyo kama nikaandika kwa staili hii ni kwamba inakuwa na nukta juu, lakini uunganishwaji inakuwa ni pande zote mbili. Baada hapo kuna fei. Fei ni rahisi, kwa hiyo inakuwa ni hivi na unaweza kuunganisha pande zote mbili. Qaf ni inakuwa na nukta mbili juu. Alafu kuna kaf. Sasa hii kaf ni special case. Kwa nini ni special case? Kwa sababu inaweza ikawa ni bidirectional au inaweza ikawa ni unidirectional, na uandishi wake uko aina nyingi sana. Kwa hiyo uandishi wa kwanza kama unataka iwe ni bidirectional, kwa maana kwamba iwe inaunganishwa pande zote mbili, basi tunaandika kwa kuipeleka juu. Kwa hiyo nikiandika hivi, hii iliyoelekea juu hii ndio inakuwa ni kaf, na hapa nakuwa naruhusu iunganike pande zote mbili. Kwa hiyo unaweza kuunganisha huku au huku, lakini inaweza pia ikaakti kama unidirection, kwa maana upande mmoja, kwa kutumia kaf kama inavyoonekana hapa yenyewe. Kwa hiyo nitakuwa naweza kuunganisha upande mmoja tu. Kwa hiyo huku utabaki kama ilivyo, na huku unaweza kuunganisha na herufi yoyote ile ambayo unakuwa unaitaka. Kwa hiyo utumiaji wake kidogo unakuwa uko tofauti. Inaweza ikatumika kama upande mmoja, kwa maana unidirection, au inaweza ikatumika pande zote mbili. Na tutakuja kuona mifano mbalimbali, kwa hiyo sikuumize kichwa sana. Lam inaweza kuunganisha pande zote mbili. Kwa hiyo lam inakuwa mara nyingi inakuwa inaelekea juu. Kwa hiyo unaweza kuunganisha herufi huko, unaweza kuunganisha herufi huko. Kwa hiyo ni unidirection. Nun na mim ni kama hivyo kawaida. Mim inakuwa ni hivi, ni ya kawaida. Nun tofauti yake, nun haina tofauti na hizi. Uandishi wake tofauti ni kwamba b inakuwa na nukta chini na hii nun inakuwa na nukta kwa juu. Alafu kuna wau. Wau nayo ni kama alif, kwa maana ni unidirection, tunaunganisha upande wake wa kulia tu. Kwa hiyo wau itakuwa ni kitu kama hiki, kwa maana huku nyuma inaweza kukaa herufi yote. Inaweza kukaa herufi yote ambayo inaweza kaunganishwa upande wake wa kulia. Umeona? Au inaweza nikasema wau inaweza kaungana na ain. Kwa nini? Kwa sababu ain inaweza kuunganishwa upande wake wa kulia. Kwa hiyo nikiweka wau na ain, basi huyu naweza nikamuunganisha hapa. Kwa hiyo maana yake itakuwa na kitu kama hiki. Itakuwa ni au. Nikichukua hii na hii. Lakini kama ikianza kutangulia wau alafu ikaja ain, hizi haziwezi kuunganika. Hauwezi kuunganisha wau na ain, lakini ain na wau inaweza kaunganika. Hawa hawaunganiki, hawa wanaunganika. Kwa nini? Kwa sababu wau haiwezi kuunganishwa kwa mbele yake. Lakini wau inaweza kaungana kwa nyuma yake. Kwa hiyo nafikiri inatosheleza. He ni kama hivyo, unaweza kuunganisha pande zote mbili. Lakini he pia inaweza ikaandikwa kwa staili hii. Unaweza kuona he imeandikwa kwa staili hii kwenye vitabu vingine. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba he inaweza ikaunganishwa pande zote mbili. Lam alif Lam alif mara nyingi inaunganisha upande mmoja, kwa sababu kuandika hivi ni sawa na kuandika hivi. Wakati mwingine lam alif inaandikwa hivi au inaweza ikaandikwa kwa namna hii. Kwa hiyo ikiandikwa kwa namna hii ya kwanza, basi tunasema haiwezi kuunganishwa. Mara nyingi inakuwa hatuunganishi, lakini si mara zote. Kuna baadhi ya uandishi ambao wanakuwa pia wanaunganisha, lakini most of the time inakuwa hatuunganishi. Lakini ikikaa kwa staili hii, basi inaweza kuunganisha upande wake wa kulia. Kwa hiyo unaweza kuunganisha huku. Kwa hiyo naweza nikasema ni unidirection, upande mmoja unaweza kuunganisha. Hamza inaweza kukaa peke yake, na mara nyingi inakuwa inakaa peke yake, lakini pia inaweza kaunganishwa. Lakini sasa ikiunganishwa inabidi uwe makini. Hatuunganishi kwa kuandika hivi, kwa sababu ukiandika hivi sasa hii inakuwa ni ain. Kama unakumbuka hapa kwenye ain tuliandika kitu kama hiki. Kwa hiyo uunganishaji wa hamza hatuandiki kwa namna hii. Hamza inaunganishwa kwa kuandika kama ulivyoandika hii b au ulivyoandika hii t. Kwa hiyo maana yake nitakuwa naandika hapa kwamba itakuwa ni hivi, lakini kwa juu unakuwa unaweka ile hamza yako. Kwa hiyo unaandika kama b unavyoandika au unavyoandika nun kama tulivyoandika hapa kwenye hii nun, lakini kwa juu unakuwa unaweka ile hamza. Kwa nini tunaandika hivi? Kwa nini hatuandiki kama hivi? Kwa sababu hii tayari ni ain, tulishaizungumza huku juu. Kwa hiyo ili zisicollide, ili zisiingiliane, basi tunakuwa tunaandika kwa namna hii. Na baada ya hapo kuna ye ambayo unaweza kuunganisha pande zote mbili. Kwa hiyo ye inakuwa ni kama hivi, kama zile b na t na th na kuendelea. Kwa hiyo unaweza kuunganisha pande zote mbili. Kwa hiyo hii ni general. Hii ni general, lakini unatakiwa sana ufanye practice kwa sababu ni eneo ambalo kidogo ni gumu kulimaster. Inatakiwa ujue herufi ipi inaungana na herufi ipi. Unachotakiwa ujue tu ni kwamba kuna herufi za kuu za aina mbili. Kuna zile ambazo tunasema ni yani uunganishwaji uko wa aina mbili, kuna unidirection na kuna bidirection, kwa maana uunganishaji wa upande mmoja na pande zote mbili. Kwa hiyo kama tukiangalia vizuri utaona kwamba alif, kwa mfano hizi za upande mmoja kuna hii alif ambayo inaunganishwa upande mmoja. Baada ya hapo kuna dal upande mmoja, kuna dhal nayo upande mmoja, hizi chini huku. Na baada ya hapo kuna re upande mmoja, hii ze upande mmoja. Alafu tukija tukiangalia nyingine upande mmoja tunakuja kuona ni kuna wao. Alafu baada ya hapo kuna hii lam alif. Basi kwa hiyo tunazo kama ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ni kama 7. Kwa hiyo unaweza ukasema ukageneralize ukasema herufi 7 ni unidirection, alafu zinazofuata ni bidirection, kwa maana kwamba unaweza kuunganisha pande zote mbili. Kwa hiyo niishie hapa katika hii tutorial kwa sababu tumeongea sana na imekuwa ni ndefu. Katika tutorial itakayofuata au katika video itakayofuata tutaendelea kutoa mifano mbalimbali ili tuweze kuzikumbuka hizi muunganiko wa herufi mbalimbali. Kwa hiyo nitatoa mifano mbalimbali na tutajaribu kuifanya kwa pamoja, alafu na nitakupa muda pia wewe ujaribu kufanya mifano yako mwenyewe in your spare time. Kwa hiyo aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.